Kumekucha na makucha yake popote pale ulipo duniani. Karibu sana mtazamaji wa Msasa Online. Kipindi hewani ni Kunani Magazetini. Tupo hapa kwa ajili ya kuperuzi magazeti mbalimbali ambayo yametufikia asubuhi ya hii leo. Jina langu ni Godson Bilinyi, ikiwa leo ni Jumanne nzuri kabisa ya Oktoba 12 ya mwaka 2021. Mimi niseme hujakosea. Karibu tuende pamoja, na utamaduni wetu ni ule ule wa siku zote. Basi hakikisha una comment hapo, unafuatilia matangazo haya ukiwa pande zipi. Nitafurahi sana kuona ujumbe wako. Basi moja kwa moja naomba nianze kuperuzi magazeti mbalimbali ambayo yametufikia hapa, na moja kwa moja najongea hapa kwenye gazeti la Jamhuri. Wanasema tunaanzia wanapoishia wengine, wao wana nini? Basi taarifa kubwa iliyobeba sura ya gazeti hili inasema mwelekeo mpya, Rais Samia avunja usiri wa mikopo serikalini, anika kiasi ilichokopa serikali, matumizi yake, wingi wa miradi kuchemsha nchi miezi 9 ijayo, PM asema kaupiga mwingi 2025 2030 mtelezo. Taarifa hiyo ipo kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Jamhuri. Taarifa nyingine inasema mkurugenzi Moi amfurahisha Majaliwa. Nyingine inasema NMB wamtia umaskini mstaafu. Ukurasa wa 3 utaisoma taarifa hii kwa uzuri zaidi. Vigogo wanavyotafuna nchi, ukurasa wa 8 wa gazeti la Jamhuri pia ina taarifa hii kwa uzuri. Tanzania ya tamba kimataifa katika usajili wa watoto, ukurasa wa 16 wa gazeti la Jamhuri pia taarifa hii ipo vizuri, imeandikwa humu ndani. Wapinga mchungaji kupora mke wa mtu, kunani tena? Ukurasa wa 4 utaisoma taarifa hiyo kwenye gazeti hili la Jamhuri. Basi natoka kwenye gazeti hili na hatua nyingine inaangukia kwenye gazeti la Mwananchi. Hawa Mwananchi wana nini? Kwenye ukurasa wake wa mbele wanasema maswali kura jimbo la Konde, ACT wafichua sababu za ushindi, CCM yasema hawaelewi kilichotokea, wasomi washangazwa na mabadiliko ya ghafla. Ukipata gazeti hili utaisoma taarifa hii kwa undani zaidi. Rais Samia atuma salamu nzito kwa wateule wake. Taarifa hii pia ipo kwenye gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3. Haya, taarifa nyingine nasema Hisham Hendi aagwa, mrithi wake afunguka. Mwanamke tajiri zaidi anavyopitia misukosuko. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye gazeti la Mwananchi. Kilio cha wanafunzi mafunzo ya vitendo, Mwananchi pia wana taarifa hiyo. Sifa zilizombeba Siyani kuwa jaji kiongozi pia imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Matukio mauaji ya tikisa Kilimanjaro, taarifa hiyo pia utaipata katika gazeti la Mwananchi. Haya, nyingine nasema Chadema watoa sharti la Mbowe kuachiwa ndipo washiriki kikao. Taarifa hiyo utaisoma kwenye gazeti hili la Mwananchi. Hizo ndizo taarifa ambazo zimechukua nafasi kubwa kwenye sura ya gazeti hili la Mwananchi. Basi moja kwa moja napiga hatua nyingine na kwenda kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Haya, inasema siri vigezo vya uteuzi wa vigogo zaanikwa, ni baada ya wanaofyekwa na kalamu ya Rais Samia kudai wanatenguliwa kwa sababu za ukabila, watakaofanya makosa kuendelea kung'olewa madarakani. Mamia da wapima macho bure. Taarifa hiyo ipo kwenye gazeti la Majira. Tanzania yapigia msimamo kimataifa. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye gazeti la Majira. Rais Samia afanya uteuzi, ukurasa wa 4 wa gazeti hili pia kuna taarifa hiyo. Walimu walianzisha la malimbikizo ya madeni. Majira wamekuandikia taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma taarifa zote hizo ndani ya gazeti la Majira. Naomba nipige hatua moja kwa moja na kwenda kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wao wana nini? Samia akemea waeneza sumu ya ukabila nchini. Ni kuhusu uteuzi na utumbuaji wa viongozi mbalimbali katika serikali yake. Asisitiza Mwalimu Nyerere aliwafundisha kufanya kazi bila kuangalia kabila. Waziri Lukuvi awatwisha zigo ma-RC. Taarifa hiyo utaipata kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Mwinyi aipa mbinu EIC kuongeza utalii. Pia taarifa hiyo imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. TCU yataja sababu kufungua dirisha la udahili awamu ya 4. Ukurasa wa 5 wa gazeti hili utaipata taarifa hii katika uzuri kabisa, mtazamaji wa Msasa Online. Ukipata gazeti lako hili basi unaweza ukaperuzi na ukaona taarifa hiyo kwa uzuri zaidi. Basi pia kuna taarifa nyingine nasema Mbarawa anusa upigaji uwanja wa ndege Arusha. Kamati ya bunge yavutiwa Na maboresho ya bandari. Taarifa zote hizi zimeandikwa kwenye gazeti la Uhuru. Ukipata nakala yako basi utasoma vizuri kabisa gazeti hilo la Uhuru. Basi napita kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wao wana nini? Samia, nitatumbua bila kuangalia kabila la mtu. Chadema yampa masharti matatu msajili. Historia ya Nyerere kufundisha shule 120. Rais Mwinyi aitaka EAC kupitia sera sekta utalii. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Watatu wafariki kwenye ajali akiwemo mstaafu. Taarifa hiyo pia ipo. Ripoti maalum madaktari watoa ushuhuda corona. Taarifa hiyo pia utaipata ndani ya gazeti la Nipashe. TCU yafungua dirisha la mwisho udahili wa wanafunzi shahada ya kwanza. Nipashe wana taarifa hiyo iliyodadavuliwa ndani kwa uzuri kabisa. Ndani ya gazeti la Jamvi la Habari kuna taarifa, uteuzi unazingatia uwezo, Rais Samia asisitiza hakuna anayeteuliwa au kutenguliwa kwa kigezo cha kabila. Wakuu wa mikoa waonywa kuhusu kuacha rushwa na kujikweza, watakiwa kusimamia utekelezaji mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa, mapambano uviko. Kurasa wa 4 taarifa hiyo utaipata kwa uzuri. Lukuvi awapa kazi marasi migogoro matumizi ardhi. Ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari utaipata pia kwa uzuri. Serikali yatenga bilioni 362 kukabili athari mabadiliko tabia nchi. Taarifa hiyo pia utaipata kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Hifadhi 5 zapewa vyeti vya ubora wa kimataifa. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari utaipata. Wazazi wa unga mkono kauli ya Rais Samia. Ukurasa wa 8 utaipata. Wanasema ni ile ya wahitaji wote wenye vigezo bila kujali shule alizosoma wapewe mikopo. Haya, gazeti la Jamvi la Habari ina taarifa hiyo kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, nimehitimisha kwa upande wa magazeti hayo kwenye upande wa taarifa hizo za mbele. La sasa niendelee pia kwenye upande wa magazeti ya kimichezo zaidi, ambapo nina gazeti hapa la Sport Extra. Wao wana nini? Wanasema jembe jipya la shtua Yanga limetoka Ghana, laanza kazi rasmi. Nabi aliwashia taa ya kijani. Jembe hilo ni lipi? Basi pata gazeti hilo uweze kujisomea kwa uzuri kabisa. Moloko aanza tambo Yanga. Mambo ni hayo. Kapombe Sako warejea rasmi Simba. Gomez awaandalia wa Botswana dozi nzito, azinasa video zao. Boko Mugalu wapewa kazi maalumu. Haya, taarifa hiyo utaipata vizuri kabisa ndani ya Sport Extra. Simon Msuva aahidi jambo kubwa Taifa Stars. Taarifa hiyo pia ipo vizuri kabisa kwenye gazeti hili hapa la Sport Extra. Kwa hiyo pata nakala yako vizuri uweze kujisomea gazeti hilo kwa uzuri zaidi. Mwanaspoti wao wana nini? Wanasema Simba mzuka mwingi, yaweka mikakati mizito Botswana, yatakata da Kapombe Sadio warudi na moto mpya. Kazi ipo. Pata gazeti hilo la Mwanaspoti uweze kuisoma taarifa hiyo. Mayele kuna kitu, taarifa pia ipo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Viunzi vitatu vya Stars ni hivi. Haya, vipi hivyo basi? Ndani ya Mwanaspoti utaipata taarifa hiyo. Sikia utetezi wa Dula Mbabe. Haya, pia mambo hayo ndani ya Mwanaspoti. Mwingine anasema kisa bao moja mastaa wamtaka Yokuba aanze, wamtofautisha na mastriker wapya. Haya, mambo hayo ya Mwanaspoti. Ukipata nakala yako basi taarifa zote hizo utazisoma kwa uzuri kabisa. Basi na hitimisha na Mwanaspoti hiyo kwenye upande wa kimichezo. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imefanikisha kukuletea magazeti asubuhi ya hii leo, mimi naitwa Godson Mbili. Niseme asante sana kwa kuweza kukaa nami, na nikusihi tu kesho asubuhi na mapema kabisa ungana nami tena niweze kukusogezea magazeti. Tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii. Tupo Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Kote huko tunakuwekea taarifa saa 24. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, mpaka wakati mwingine. Kwa sasa niseme na kutakia wakati mwema na uwe na siku njema. Kwa heri.